Maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya kuwa Juma Lokole bwana kampigia simu Feti Kitasa, Feti Fine Nyashi, na kumuuliza kuhusu kinachoendelea, yeye kutupiana maneno na aliyekuwa rafiki yake Mabruki. Sasa Feti Kitasa akaelezea kila kitu, na yeye anadai kwamba ni wanamuonea wivu, wanamuonea gere kwa sababu kila kukicha wanamzungumzia yeye tu, kitu ambacho kimefanya akachoka na akatoa maelezo yake mengi kweli kweli. Sasa nitakuwekea mazungumzo yao mwisho, lakini wacha nikupitishe kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini baada ya Feti Kitasa kuwa amezungumza ugomvi wake na Mabruki, nini chanzo. Huyu anasema kumekucha huku ndugu zangu. Anasema ndio kwamba ndio unatuogopa, tuna siri zako, tutakuzalilisha. Huyu anasema Chioma anachekea chooni kwa huu ugomvi unaoendelea kati ya Feti Kitasa na Mabruki. Huyu anasema Saleh Classic, ninaombi kwako kaka, naomba uje nyumbani kwa eti Madam Chioma kwa mara nyingine tena please. Huyu akaja akasema kwamba umechanganyikiwa Kitasa, umegombana na mimi, kwamba umechanganyikiwa Kitasa, umegombana na mimi, usijibaraguze kumtaja Isa hausiki, si ulimtuma Kobe atuchambe, una hila sana wewe. Huyo ni Mabruki designer. So ameweza kumjibu Feti Kitasa. Anamwambia kwamba umechanganyikiwa Kitasa, umegombana na mimi, usijibaraguze kumtaja Isa hausiki, si ulimtuma Kobe atuchambe, una hila sana wewe. Huyu akaja akasema anasema punguza kiranga Mabruki. Huyu anasema kwamba we kidoti si wifi yake Kitasa. Huyu anasema nachoka mimi jamani. Huyu anasema tena sana, mwambie kabisa huyo Feti Kitasa. Huyu anasema Juma malizia kumpigia na Kanju, nataka kwenda kuoga nikauze madera. Juma Lokole akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba nasema wacha ninyonyeshe mie. Huyu anasema watoto wa kimjini mjini na mambo yao ya kimjini mjini. Juma kila mtu anamjua vizuri sana. Huyu anasema unanichosha mimi jamani. Chioma wa watu amepumzika zake wao kwa wao sasa. Huyu anasema kwamba ila Juma Lokole ungesubiri hata mchana, asubuhi yote hii jamani, hatujamaliza hata usingizi. Huyu anasema maneno yako Uswazi Fudi, maneno yako yameumba huku dada Swadakta, ulioyasema yametimia, utabiri wako leo ni lelelele. Kwa sababu kwamba hapa Dar es Salaam njoo tu akili zako kwamba njoo tu na akili zako ukutane na wenye akili mfyenyuo wakuzindue. Huyu anasema yani kuna watu wanapenda bato, umeamka unakutana na kwamba umeamka unakuta ushachokozwa. Huyu anasema pombe za bure zimewachanganya wajinga, Kitasa tupa kule. Watu hao wote ni nuksi tutupu kwako. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole eti ubaya una miguu. Huyu akaja sasa pia kwamba mimi sijamuelewa anachosema au mimi ndo nimelewa. Huyu anasema kwamba au kalewa kaamka nayo huyu. Huyu anasema kwamba nikwambie kitu kimoja Isa. By the way, Feti Kitasa alikuwa anajichanganya, badala ya kumtaja Juma anasema Isa. Huyu anasema kwamba mnamchosha babu yenu Clement Mwandambo. Huyu anasema kwamba Juma anavochombeza. Huyu anasema ila Juma Lokole wewe ni mfukunyuku sana. Kwa hiyo wamegombana na huyu Maria Mchozi. Huyu anasema kwamba umbea mrefu huu jamani, nachoka mimi mjukuu wenu. Kitasa na kupenda bwana. Kwa sababu kwamba hizo hela wanapata wapi jamani? Kwa sababu kwamba kumbe somo nikolea, kwamba halijamkolea huyu. Huyu akaja akasema kwamba wajinga hawa hawana lolote. Nachoka mimi jamani. Mambo ni white white, nimependa wazimu. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Juma unatupenda sana, unatupa umbea wa bure kabisa. So ndo hivyo, tuwasikilize hapo Juma Lokole na Feti Kitasa wakizungumza.
Mimi kwa kweli niko salama sana.
Haya, hii michambo ya nini?
Juma, unakumbuka nilikwambia mambo ya yule msenge Amisanju na kina Mabruki? Ilikuwa imefika mipaka like kwamba nikwambia ilikuwaje Juma? Yaani kwa like kama mimi nawaogopa sasa.
Ya, kwa sababu ulikaa kimya.
Kaa kimya ndani ya miezi 4 Juma, miezi 4 niko kimya, sijui umenielewa eh?
Du, nakuelewa vizuri tu.
Miezi 4 mimi nimekaa kimya. Mimi unanijua Juma, wewe unanijua vizuri, yani wewe unanijua, hata hao akina Ami mimi hawanijui.
Ndio. Ni kweli muda mrefu.
Hakuna yani hakuna, yani mimi na tunajuana toka 2000 hata na 10 haijaingia,
Awe sasa si umenielewa kabisa.
sijui umenielewa. Kwa hiyo nilivyokuwa nimekaa kimya, like kama mtu labda unajua huyu anaweza akasema "Ah, dada kakaa kimya na mimi nikaa kimya."
Na mimi
Asa ni kwa manda like kwamba yani ile kwamba akasema ah, okay. Sasa leo mimi niko busy na mambo yangu. Jana wamekisha wananitukana.
Wanatukana?
Mimi wanatukana. Mimi sasa sijui, mimi si nimelala. Tunasema mimi tuna niko zangu busy na bwana wangu. Mimi hata habari yani sina.
Ah, Nyamwezi kabisa.
Kitoka na pitua zangu na msanii wangu, yeye kawacheza mziki huko nje, mimi niko ndani, shughuli imeisha. Asubuhi naamka saa 4 sijui saa 5 nashika simu natumia vitu, yani natumia na watu tofauti tofauti, yani jana katukana sijui nini, sikutaka mtoto kumuuliza mbeje, nikamwambia ukute hajalala, maana ukuta mtu kaposti kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi, huyo kalala huyo kwa ajili yako
Huyu hajalala huyu.
hajalala. Kwa mimi sijui. Sasa leo mimi mwenyewe nikaamka zangu, hatuna uzuri, jana nilikuwa nimelala kwa bado, kwa hiyo nikaamkia mimi niko hivi na tabia moja Juma, yaani mimi niko na adui anataka bato na mimi napenda, yani umeona vile kama yeye jana alivyokuwa hajalala, wala bila ya leo ningependeza.
Ndio.
Ishu inakuja, sijaamkia kwangu, nimeamkia kwa bwana.
Ndio.
Sijui mimi kwani yani niseme hivi, yani huyu mimi ningeamka ningependeza huyu.
Ili aone kabisa.
Sasa nikaamka kwa bwana, kachukua hizo nguo zangu zipo kwa bwana pale tena kavaa tena sasa kazini, haya kaenda zangu kazini kwangu. Sasa nimekaa kazini kwangu, nimeposti vitu vyangu, kobe mdudu wao wanaposti kwamba mimi nadai nimekimbia bili,
Bili ya bia.
mimi nimekimbia bili, sijui Tipsy Coco. Tipsy Coco sijaenda Juma na miaka hata na sio miaka, na miezi 3 au 4 au 6.
Aushi.
Lakini pia Kitasa mimi siwezi nikacha shughuli zangu. Kwanza mimi michezo ya Tipsy, michezo ya Elementi, michezo ya wavuvi sio michezo yangu.
Sio michezo yako kabisa.
Mimi michezo yangu nakunywa pombe zangu nikinywa ofisini. Juma huko kibanda gani? Na mimi nakunywa vibandani, vibandani ni mimi kikubwa tu mwenyewe nilipofikia, kwa sababu hizo starehe nimezifanya sana. Inafikia hapo na give up kwamba jamani, mimi sasa jamani sina hela kufanya hizo starehe, hebu nifanye maisha.
Nifanye maisha mengine.
Nilikuwa na hisi. Sasa imekuwa kelele Isa. Isa huyo Isa gani asotoka kwenye maisha yangu? Isa huyu Isa yupi? Isa huyo ana nini kwenye maisha yangu? Kanizaa, kanitoa kitovu, kanifa. Yaani Isa, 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 Isa hiyo Isa ipi?
Kwa hiyo kila kiongea wao ni Isa, mume wako aliyekuwa mume wako.
Huoni nimeposti hadi kitanda kwamba nakojoa, kwamba wanitafutia wanawake wa Dadi Vivi, wanaambia hivi huyu pana na Dadi Vivi Kitasa huyu wa Dadi Vivi, mimi nipambane na mwanamke wa Dadi Vivi.
Yaani wao sasa wao wanavyochukulia kama
Mimi wananitumia kiboko yao au kiboko wenyewe wananitumia wanawake 7 wa Isa. Sasa mimi wanawake wa Isa wa nini saizi?
na mshachana.
Kiboko yangu kwa nini kiboko yangu? Mimi Isa nimeachana naye tuna maskini ya Mungu yule baba watu nimeachana naye peace.
Wamwache tu baba yake afanye maisha yake.
Tunaongea
Kwa nini wanamtaja taja?
maisha binafsi, ana shida na mimi wala mimi sina shida na Isa. Na ndo kama tulivyo tunaishi. Kwa nini nyinyi mliotukuta sisi tunaishi kwa peace, tumeachana mjui tumeachana kwa peace au kwa nini nyinyi ndio mwe mna viranga? Nikwambie kitu kimoja Isa, unajua ile chambo kwa nini nimechamba leo? Hawa Wasenge wamefanya hivi vitu vinaenda takriban ndani ya miezi 3 au 4. Ukilala ukiamka Kitasa unakutana na vitu unatumiwa. Unasema family, unamwacha shetani, bwana bwana
Watajijua wenyewe.
bwana bwana. Sasa imefikia hatua Juma, lazima hivi vitu viishe.
Ubao na miguu.
Yaani lazima viishe, yani haiwezekani. Yani wewe ukilala ukiwaza Kitasa, Kitasa iko kitasa gani kinachokunyima wewe la? Kitasa mimi ndo nimeoana na Isa. Kitasa mimi ndo nimeachana na Isa. Wewe unapata shida gani ya maisha yangu mimi na huyo Isa? Kitasa nimefulia sasa, jamani, nimefulia. Tuseme sina hata hela hata kununua maji ya 500.
Ndio.
Wewe unapata matatizo gani?
Kitasa sawa, wewe unapata shida gani? Kwa nini wewe ushasema Kitasa kafulia Kitasa? Kwa nini wewe maisha ya Kitasa nakuchanganya?
Yanakuchanganya akili.
Yaani katika maisha ya Kitasa kukosesha hela, wakati Kitasa mwenyewe binafsi kashakubali kwamba mimi sina hela.
Basi niacheni
Wewe una hela, kwa nini unapata shida na maisha ya mtu ambaye asikuwa na hela jamani?
hapo sasa. Ka?
Ukilala Kitasa. Sasa mimi jana nimelala, nimeamka nikutana na vitu vingi, nikasema nikaachia, nikachukulia poa. Nikaamka nikarekebisha vitu vyangu. Kuna mtu anaitwa Kobe Mdudu. Kobe Mdudu ni mtu ambaye yuko TikTok, ambako watu wengi sana wa TikTok wanajua ni mimi, lakini not sio mimi.
Mm.
Kipindi kile mambo yale ya Isa, mambo ya TikTok, mimi TikTok sio vitu vyangu.
Mm.
Mtu alijitolea kwa kama fans. Kwa ile akaunti watu wengi sana wanajua ile akaunti ya Kobe Mdudu, wanajua ni nani, ni Kitasa.
E, nimeona
Sasa ile issue yao ya kulipa bili, sababu mimi Kobe Mdudu nikwambie kitu, unaweza ukajua huyu mtu unaongea naye moja mbili tatu.
mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi wakati wanafanya hivyo vitu vyao nilisema mimi hao sitokuja kuwajibu.
Mm. Mm.
Hivyo nilisema na mimi hao siwajibu. Watahangaika, mwisho wa siku watachoka, kwa sababu nikwambie kitu moja, Juma alihangaika huyo Isa mume wangu. Unaona mimi hata siku moja nimemjibu?
Hata siku moja.
Nilitwa na media mpaka nilikuwa nataka nilipwe hela kwenye media.
Ndio.
Sijawahi kuchukua hela, sijaenda kwenye media, sijaandika WhatsApp, sijajielezea sehemu yoyote kuhusu mimi na maisha yangu ya ndoa. Mimi ni mwanamke Juma,
Mm. Ni kweli.
mimi ni mwanamke. Kuna leo na kesho. Leo namuongelea Isa, unadhani sasa hizi labda nampata niko na bado unadhani ataniwaza nini? Kitasa nikiachana naye kesho ataenda kwenye media.
Hata niongelea ni kweli.
Hapana.
Una akili sana.
Yes, mimi mwanamke. Ndio maana nilikaa zangu kimya. Nyinyi wenyewe mnakumbuka amekuja mlinivamia tu kwenye media na sikumuongelea Isa vibaya.
Ni kweli.
Nilisema pamoja fanya tamu riski imeisha, ikiisha ikiisha.
Ulisema riski imeisha. Mm.
Kama ipo nitafanya shughuli ya welcome mke mwenzangu, kama ipo, kama imeisha naacha ndoa, kama nyingine welcome. Yaani nilikuwa nimemaliza hivyo. Siwezi kumwongelea mtu vibaya, nothing, yani siwezi, mimi mkubwa.
Ndio. Mm.
Juma, Kitasa, Kitasa, Kitasa hicho kitasa gani?
Kila siku kitasa.
Yaani iko kitasa hii kipi? Mimi mwenyewe binafsi najiuliza kitasa mimi ni nani? Yaani mimi ni nani jamani, jamani, hadi nakosesha la watoto watu waliozaliwa wakakatoa nini mtumbo wao wakasomeshwa wakafanywa madona zaza.
Vitovu.
Kwa nini nakosesha la watu ambao mimi nimekutana nao ukubwani sijawazuru ya Rabbi. Unajua kuna mtu jua umemzuru, unaweza kusema huyu mimi ananizuru.
Eh.
Nimeishi kwa amani, kwa furaha, kwa raha zangu na nimeenjoy nao. Kwa nini hawa watu moja mbili tatu? Akapost Kobe akaposti sijui nini mibili nikaposti kaja kuposti sijui singecho teso kisichokuhusu.
Eh?
Kobe sijui akaposti kitu gani ya zomea mtu huyo Kobe Mdudu.
Eh.
Mimi natumiwa, unajua mimi kwa sababu mimi kila kitu natumiwa.
Mm.
Mimi kila anachokiposti natumiwa. Yaani mimi natumiwa kwa sababu nilifutaga namba zao wote.
Wote.
Mimi niko na kelele nyingi nilipofikia sasa hivi kitasa, sio kitasa kuja kugombana na watu. Yani nilipofikia yani enough, yani enough is enough. Nimegombana na watu for nothing. Niligombana na watu kwa sababu ya ex husband.
Mm. Basi.
Sasa hivi sasa nagombana na watu, niko na dadi vipi, nagombana nao nini? Kwamba huyu naye atakuwa na dadi vipi? Si ex husband alikuwa macho juu juu. Haya, huyu wa sasa hivi anataka nini?
Hamna.
Na ila sijui umenielewa.
Eh. Ndio.
Kimya iko kimya kama sio
Maana Mabruku kaandika wao wanadaiwa na Bosi Mili, Bosi Mili kamfadhili.
idaiwi na yani sio bosi mili tu, walikuwa wanawishi sana nidaiwe, waambie walale waamke, huyo bosi mili na kama ananidai mwambie tu simlipi,
Mm. Mtume.
yani simlipi. Juma, mimi nadai watu, mimi namdai Husna Bwana milioni 24, Chioma milioni 10 na ngapi, na wadai watu wangapi huko?
Eh? Mtume.
Mimi nadai, mbona mimi mwenyewe nadai hela nyingi, mbona sijalipa?
Ni kweli. Hakuna asiyedaiwa bwana.
Nadai yule Mabruki mwenyewe, Mabruki mimi namdai, muulize kanilipa.
Mm.
Yeye huyo aliandika, mimi ni yeye namdai, yeye kanilipa.
Yaani anaandika madeni ya wenzie kumbe na yeye mwenyewe yupo katika anadai.
Yeye Mabruki mimi ninamdai, muulize alinilipa. Yeye huyo Mabruki, huyo Mabruki mimi yeye namdai, alinilipa. Mbona yeye hajanilipa? Aache. Afu tena nimewaambia kwamba yani wao Watoto tu, yani mimi ndo nipo, yani mimi nipo.
Yaani wewe watarudi tu.
Hawawezi kurudi, siwataki, ila mimi nipo. Watafute pa kuchezea, ila mimi nipo. Yani wasitegemee eti mi hawana umjini bila mimi. Yani umjini mimi ndo nimewapa.
Ni kweli,
Hawana mtu wote walikuwa wanawajua, walikuwepo kweli, wapo barabarani, lakini hawakuwa na majina pasipo mimi, ila mimi nipo.
ni kweli. Kuwakutanisha na watu.
Ya, mimi ndo nimewakutanisha na watu na mimi ndo nikawapa usamani wa watu kuwaamini na kuwapenda.
Ni kweli,
Walikuwepo kwa sababu kila mtu kazaliwa, kila mtu amezaliwa na riski yake na mambo yake na nyota yake. Mimi pia nimezaliwa, mimi mwenyewe pia ni pia kukutana na watu, nimekutana na watu.
ni kweli,
Mimi mwenyewe pia nina watu wangu ambao na appreciate, ambao wamenikutanisha na watu hadi kujuana na watu na ninawaheshimu.
ni kweli.
Wao wanachotakiwa waniheshimu mimi, sababu mimi ndo mama yao, yaani mimi ni mama yao.
Da.
Warukeruke kekekeke, ila mimi nipo. Nini? Ah, huyu kiboko yangu nani? Mwanamke gani wa Dadi Vivi?
Eti hakuna.
Unamtumia kiboko yangu wanawake ambao watatu sijui saba wamekazana na ex husband. Not for me. Ex husband na mke wake wamtumie. Kwa nini mimi?
Kwa nini wewe?
Mimi kiboko yangu for what? Yani for who? Sisi kitasa niketi ni mwaze we, hapana. No, no, no. Watafute. Wanitumie tu hata picha moja tu, huyu mwanamke wa Dadi Vivi nitajua napambana, kwa sababu hao pia wanawake wa huyu ex husband nilikuwa napambana nao mpaka vigoma nilikuwa nawafanyia kwa kumtetea bwana wangu.
Ni kweli.
Huyo ndio mimi sasa. Yaani wewe unalala na bwana wangu na bado kigoma nakufanyia wewe, mimi nakuwa upande wa bwana wangu. Huyo ndo mimi Kitasa. Kwa hiyo atafute mwanamke wa Dadi Vivi. Waacheni na mambo ya Isa. Isa mbona katulia na familia yake? Isa yuko cool na mke wake na familia yake, yupo huko, hayuko na mimi. Kwa nini wao kila siku, mimi mwenyewe pia siku hata na Isa. Kwa nini wao ndo wako busy na Isa? Au ndo zile za bure, pombe za bure zinawachanganya. Huku hamna. Dadi Vivi yuko busy na kusheki. Pesa anahangaika na sapampa.
Akaika sambamba apate hela, anapenda hela huyo baba. Haya bwana, dada yangu.
Watulie.